Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Ni kukaribisha katika sehemu ya tatu ya chombezo letu hili la Chomeka Yote. Ila kabla hatujaendelea hapa na sehemu ya tatu, tujikumbushe kidogo katika sehemu ya pili pale tulipokuwa tumeishia mwishoni kabisa kule. Tulimuona pale binti Sophia alikuwa akichezea pale mwili wake na alikuwa akijipa utamu peke yake. Lakini mwisho wa siku kuna mtu kama alikuwa akigonga pale nje ya mlango wake na alikuwa akimuita pale Sophia. Kwa hiyo Sophia anajikuta akiacha kuchezea pale sehemu zake zile zenye utamu zile. Basi nini ambacho kiliendelea hapo? Kwa hiyo tuungane hapa katika sehemu hii ya tatu tuweze kujua nini ambacho kiliendelea katika simulizi yetu hii ya Chomeka Yote. Na nakukumbusha tu, kama wewe sio mpenzi wa kusikiliza simulizi namna hii, unaweza ukatupisha kidogo, kwa sababu hizi ni simulizi ambazo zina watu wake, watu ambao wapo tayari kwa ajili ya kusikiliza. Kuna mambo fulani ya kimapenzi mapenzi hivi, na kama umri wako kidogo sio sahihi, basi unaweza kukaa kando pia. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, hebu tuendelee hapa na sehemu ya tatu, na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii naitwa Victormanda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeingia hapa, ama ulishaingia lakini ukawa umesahau kubonyeza hapo neno subscribe, basi leo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena usiache kubonyeza neno subscribe, alafu unabonyeza alama ya kengele hapo ambayo itakufanya uwe unapata simulizi tu tutakapokuwa tunazituma hapa ndani ya Simulizi Arena Media. Na sio simulizi, kuna vipindi mbalimbali ambavyo vitakavyokuwa vinakuja hapa ndani ya Simulizi Arena Media. Kwa hiyo ni kukaribisha sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya tatu, Chombezo Chomeka Yote. Karibu sana. Basi Sophia anaamua kuacha kukifanya kile alichokuwa kikifanya na kuanza kusikilizia sauti ambayo ilikuwa ikimuita pale nje ya chumba chake. Sophia aligundua kwamba alikuwa akimuita alikuwa ni mama yake. Anajikuta akikunja sura yake kuashiria kwamba hakupenda swala lile. Basi taratibu anautoa mkono wake pale kwenye papuchi yake na kuiweka pale chupi yake vizuri, kisha anainuka na kutoka pale kitandani. Sophia alikuwa ndani ya nguo laini kabisa ya kulalia ambayo ilikuwa ikionyesha mwili wake pasipo mtu yeyote kupepesa macho. Anavuta hatua zake taratibu na kufuata mlango, huku bado sura yake ikionyesha kabisa alikuwa amechukizwa na swala lile. Baada ya kufungua mlango, anakutana na sura ya mama yake ambaye alikuwa katika hali ya mshangao fulani hivi. Wewe ndio nini kurudi na kuingia chumbani kwako bila hata kutujulia hali? Mama, nimechoka, nataka nipumzike. Mmeshagombana tayari na kaka yako huko mlipotoka eh? Sophia mwanangu, ninyi kila siku ugomvi, sijui lini ambapo mtapatana mwanangu, alizungumza pale mama yake. Mama, mimi nilishasemaga kuingiliwa kwenye maisha yangu sipendi, ila kaka, baba pamoja na wewe mama bado mnanifanya mimi kama mtoto mdogo, sipendi kwa kweli, aliongea pale Sophia kwa sauti ya juu kidogo. Mimi tena mwanangu naingia kwenye ugomvi wenu he? Ila hata hivyo wewe ni mwanangu, ya kupasa nikuchunge kama mama yako. Ukiharibika mimi ndio nitabeba lawama zote kwa baba yako na jamii kwa ujumla. Umenisikia mwanangu? Sasa mama, ndio kila siku kulindwa kama mheshimiwa. Mwanangu Sophia, lazima tukulinde kwa sababu wewe ndio mtoto wetu wa mwisho. Japokuwa ndio umeshavuka umri wa miaka 18, lakini bado unahitaji ulinzi wetu. Hebu kwanza achana na mambo hayo. Nimekuja kukwambia kwamba kesho nina safari mimi na baba yako. Hatujajua tutarudi kesho Ama itakuwaje? Utabaki hapa wewe na kaka yako. Sitaki kusikia mambo ya ugomvi tena hapa, umesikia? Wewe ni mdogo, unapaswa kumsikiliza kaka yako. Umenisikia tena Sophia? Aliuliza pale mama yake. Na bora mama, umwambie mwanao, sijui kiburi amekitoa wapi, eti tuache kumfuatilia yeye kama nani kwanza katika nyumba hii. Lakini kabla Sophia hajajibu kile ambacho alichokuwa ameambiwa na mama yake, kaka yake ambaye ni David aliingilia maongezi yale. David alikuwa ameshikilia glasi ya maji mkononi mwake. Kitendo cha David kuingilia pale kilimkera sana Sophia na kukunja midomo yake kwa hasira, kisha akampandisha kaka yake na kumshusha. David, hebu nenda chumbani kwako, niache nizungumze hapa na dada yako, alisema mama yake baada ya kuona hali ya Sophia. Mama, mmezidi sana kumdekeza, yani kama yai, yani akinuna kidogo tu mundani apaliki. Acha nkalale zangu tu, alisema David na kuondoka katika eneo lile. Mwanangu Sophia, hebu achana na kaka yako, nenda kapumzike, ila kesho kama nilivyokuelekeza, mimi na baba yako tunaondoka asubuhi na mapema. Sawa mama, ila mwambieni kaka David aache kunifuatilia, sipendi, sipendi, Sophia alisema kimadeko. Usijali mwanangu, nitamwelekeza tu. Pumzika. Alafu nilisahau kukuambia kwamba ulipendeza sana mwanangu wakati unakwenda kwenye harusi, alisema mama yake na kuachia tabasamu kidogo. Asante mama, alisema Sophia na kuachia tabasamu pia. Sophia alikuwa akipenda sana kusifiwa kitu na mama yake ama mtu mwingine yoyote yule. Sifa kuhusu uzuri wake alikuwa ameshazizoea, japo nazo zilizidi kumfanya ajihisi vizuri. Basi baada ya mazungumzo yale ya muda mfupi kidogo, mama yake na Sophia alirudi chumbani kwake na Sophia naye alirudi chumbani kwake. Lakini ile hamu ambayo aliyokuwa nayo awali ilikuwa imeshapotea tayari. Anapanda kitandani kwake na kujilaza ili avute usingizi. Ila wakati anatafuta usingizi, ujumbe uliingia katika simu yake. Shosti, kesho tutakuwa na tafrija hapa nyumbani na kuomba uje, usije ukakosa shoga yangu. Ulikuwa ni ujumbe ulioingia kwenye simu ya Sophia. Ujumbe ule ulitoka kwa rafiki yake kipenzi ambaye siku hiyo ilikuwa ni siku ya harusi yake. Na kesho yake palikuwa na tafrija fupi pale nyumbani ya kuwapongeza kwa wao kuamua kuingia katika ndoa ile. Ilikuwa ni tafrija ambayo ilihusisha watu wa karibu tu. Binti ambaye alikuwa ameolewa alikuwa ni rafiki mzuri kabisa wa Sophia, yani alikuwa ni best friend. Kwa hiyo ilimpasa Sophia naye aweze kwenda katika tafrija ile. Sophia aliamua kujibu ujumbe ule baada ya kuingia kwenye simu yake na kuusoma. Usijali besti, nitakuwepo hapo mapema tu. Basi baada ya kujibu ujumbe ule, Sophia alijilaza tena na kuanza kutafuta usingizi. Hatimaye usingizi ulimpitia na kuja kushtuka ilikuwa ni kesho yake asubuhi. Alitoka nje ya chumba chake na kukuta palikuwa kimya kabisa pale sebuleni. Anaamua kutoka mpaka nje ya nyumba yao na kumkuta kaka yake akiwa anasafisha gari. Vipi kaka Devi, kuna safari au? Sophia alimuuliza pale Devi baada ya kumfikia. Ya, natoka hapa muda sio mrefu. Ehe, unaenda wapi kaka Devi? Sophia alimuuliza tena pale Devi. Na utadhani kama hapakuwa na ugomvi nye jana yake, yani kama walikuwa hawajagombana hivi. Yani kuna muda Sophia na Devi walikuwa kipatana sana. Naenda kwa wifi yako. Vipi, unataka twende wote nini? Aka, niende ili iweje? Alafu wewe kila siku nasema tu sijui unakwenda kwa wifi, na wifi mwenyewe hata simuoni. Tulia dogo, hebu nenda ndani kwanza, unanichelewesha hapa. Alafu bi mkubwa na mzee Hawapo. Fanya mchakato basi wa chakula, upike msosi mzuri usiku, sio msosi ambao haueleweki. Ila mchana mimi sitokuwepo leo, alisema David na kufanya Sophia afurahi kimoyomoyo. Usijali bro, wewe mpe wifi hai, kuhusu msosi na mazagazaga yote utayakuta mezani, alisema Sophia kwa lugha ya kiuni kidogo na kufanya kaka yake acheke. Sophia naye anatabasamu na kuingia ndani. Yani kama nilivyosema hapo awali kidogo, yani kwamba kuna muda Sophie na Devi walikuwa wakipatana sana, lakini mambo yakibadilika basi kila mmoja anakuwa juu ya mwenzake. Walikuwa ni mtu na kaka yake na hawakupishana miaka mingi sana. Devi alikuwa mkubwa kidogo kwa Sophia kwa miaka michache tu, na ndio maana muda mwingi Sophia alijihisi kwamba yupo sawa na kaka yake. Basi Sophia baada ya kuingia ndani anajikuta akiwa na furaha zaidi kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye angeweza kumbana kuelekea safari yake ile. Alitafuta nguo nzuri za kumpendeza kama ilivyokuwa kawaida yake. Aliweka kila kitu sawa ili kaka yake akitoka tu basi na yeye atoke kuelekea kwenye pati hiyo. Sasa tutoke hapo kwa upande wa Sophia tuelekee kwa upande wa Steve. Steve alijikuta akipitiwa na usingizi siku hiyo. Yaani shughuli ya jana yake haikuwa nyepesi, kwani Herieth alikuwa amempatia vitu motomoto kuliko siku zote. Walikuwa wameshafirigishana vya kutosha kiasi kwamba kila mmoja alikuwa hoi bin taabani. Steve, Steve, Herieth aliita baada ya kuamka. Naam. Pole sana kwa uchovu mpenzi. Nimekuandalia chai, amka basi unywe, alisema pale Herieth. Kwani sasa hivi ni saa ngapi? Steve alimuuliza huku akiinuka pale kitandani. Lakini kabla hajajibiwa jibu lake alipokea busu matata shavuni kwake, kisha akajulishwa muda ambao ulikuwa ni saa ngapi. Aisee, nimelala sana ni mpaka saa 5 hii, alisema Steve huku akijinyoosha. Alichukua simu yake na kuanza kuangalia baadhi ya ujumbe ambao uliokuwa umetumwa katika simu yake, au kama kuna mtu yeyote alikuwa amempigia. Alianza kuingia jumbe moja moja na kuweka simu yake pembeni, kisha akatoka pale kitandani. Steve, mimi sina muda mrefu naondoka hapa. Nimepigwa simu nahitajika nyumbani, alisema Herieth baada ya Steve kutoka pale kitandani. Sawa, hata mimi natoka muda sio mrefu. Kuna party sehemu natakiwa niende. Ah, hiyo party iko wapi? Kwa yule rafiki yangu yule alioa jana. Sasa leo kuna shughuli pale nyumbani kwake, anasema nikajumuike naye. Sawa mpenzi wangu, ila Steve, nilikuwa naomba basi kile kiasi ulichoniambia jana. Usijali, nakumbuka vizuri tu Herieth. Ngoja nikupatie ili na mimi nijiandae kwa ajili ya kuondoka. Basi baada ya Steve kusema hivyo, anafungua kabati lake na kutoa kiasi cha pesa, kisha anampatia pale Herieth. Asante sana Steve, wewe ni mwanaume bora sana kwangu. Yaani kama umeweza kumjali mama yangu, kwa nini nisikupende mpaka mwisho wa maisha yangu? Alisema Herieth huku akimkumbatia pale Steve. Usijali Herieth, wewe nenda nyumbani kashughulikie hilo tatizo, acha mimi niende huku, tutazidi kuwasiliana. Pia niseme asante sana kwa siku ya jana, kiukweli umenipa vitu vitamu sana, alisema pale Steve na kuachia tabasamu ambalo lilipokelewa kwa macho malegevu ya binti Herieth. Steve, nami niseme asante sana. Kiukweli una muhogo mtamu sijawahi kuona. Yaani jana umenifanya mpaka kidude changu kinauma hapa, alizungumza pale Herieth na kulembua macho yake. Steve anatabasamu na kumruhusu Herieth aondoke. Na baada ya Herieth kuondoka, Steve anaandaa nguo zake vizuri, kisha anasafisha mwili wake na kupata kifungua kinywa. Baada ya kupata kifungua kinywa, anajiandaa na kutoka zake.
Steve anatoka moja kwa moja na kuanza kuelekea kwenye shughuli ambapo alipokuwa amealikwa. Yaani ilikuwa ni shughuli kwa ajili ya kuwapongeza pale wale maharusi ambao walikuwa wamefunga ndoa jana yake usiku, lakini shughuli sio kama ilikuwa ikifanyika jioni sana, sijui hapana. Ilikuwa inaanza pale mida ya mchana mchana, sijui asubuhi ile, na kuelekea mpaka pale watakapokuwa wameamua wao kumaliza shughuli ile. Ilikuwa ni mida ya mchana ambapo Steve alikuwa kwenye gari lake na alikuwa amevalia maridadi kabisa kama ilivyokuwa kawaida yake. Ilikuwa ni mwendo wa dakika kadhaa tu Steve aliweza kufika katika pati ile na kukuta watu baadhi wakiwa nje ya nyumba hiyo ambayo ilikuwa imezungushiwa na uzio. Ndani ya uzio palikuwa na garden ambayo ilikuwa imepambwa vyema kuashiria kwamba kuna ugeni ulikuwepo pale nyumbani. Harufu ya mapochopocho ndio ilikuwa ikisikika pale, na wachoma nyama za ng'ombe pamoja na kuku warumiza pua za waalikwa ambao walikuwepo pale ukumbini. Steve, habari yako ndugu yangu? Ni salamu ambayo ilimshtua sana Steve, ambaye kwa muda huo alikuwa akitafuta sehemu kwa ajili ya kukaa. Oh, Brian, salama ndugu yangu, hongera sana kwa kufanikisha zoezi lako, alisema Steve baada ya kugundua ni nani ambaye alikuwa amemsalimia. Kaka, we acha tu. Yaani hii wiki nzima nilikuwa na pilika pilika nyingi, ila nashukuru jambo limekamilika vizuri. Nadhani leo tuhitimishe tu nami nipumzike sasa, alisema Brian, ambaye yeye ndiye alikuwa bwana harusi. Hongera sana kaka. Vipi shemeji yupo wapi? Nataka nimsalimie hata kidogo basi. Shemeji yako yupo ndani na marafiki zake, ila atatoka muda sio mrefu. Sasa kitendo cha Brian kumaliza kuongea kauli ile kwamba mke wake atatoka nje, na kweli mke wake alitoka nje, na nyuma alikuwa akifuatiwa na mtu ambaye alimwacha Steve kwenye mshangao mkubwa sana. Hakutegemea kumuona mtu yule mahali pale. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni binti Sophia, ambaye kwa sasa alikuwa ameongozana na mke wa Brian. Steve alimwangalia sana Sophia kwa macho yalikuwa yakizungumza kitu. Pia Sophia alikuwa akimwangalia Steve kwa sababu sura ile ilimfanya jana yake acheze kidude chake kile kabla ya kukatishwa na ujio wa mama yake. Yaani kila mmoja alikuwa akimwangalia pale mwenzake, Steve pamoja na Sophia, na hakuna mtu ambaye alikuwa akijua nini ambacho kilikuwa kikiendelea pale baina yao. Sasa nini ambacho kitaendelea, mpenzi msikilizaji? Tumeona hapo Steve pamoja na Sophia wanakutana kwa mara nyingine tena. Je, itakuwa ni fursa kwa Steve kuzungumza na Sophia kuhusu kile kitu ambacho kilichokuwa moyoni mwake? Na vipi Sophia? Tumemwona jana yake alikuwa akichezea kidude chake kile kipapuchi kwa sababu tu ya kumfikiria pale Steve kidogo na kusema kwamba alikuwa ni kijana handsome. Sasa je, itakuwaje hapo? Steve atapata nafasi ya kuzungumza na Sophia? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hebu tukutane tena katika sehemu inayofuata, sehemu ya 4, tujue nini ambacho kitaendelea kati ya Steve pamoja na binti Sophia. Nini kitaendelea mpenzi msikilizaji? Na usisahau ambaye nimekuletea simulizi hii, naitwa Victor Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe bado hauja subscribe, please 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 bonyeza hapo neno subscribe ya, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati zaidi. Na usiache kulike, kucomment, kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mimi niseme kwamba sina la ziada zaidi ya kusema kwamba asante sana kwa kunisikiliza. Bye bye na nikutakie siku njema.